Hello, hebu leo jaribu kupika dagaa na nyanya chungu kwa njia kama hii. Tutaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria yetu. Nimeweka vijiko takriban 2 mpaka 3. Nitaweka kitunguu cha saizi ya kati kimoja na nitakipika mpaka pale kitakapoanza kuwa kimenyauka, kisibadilike kuwa golden brown, kwa sababu tutaweka nyanya chungu, tutataka nazo zijikaange. Kama unavyoona hapo vitunguu bado vimebaki na rangi yake. Nikaweka nyanya chungu. Lengo ni kutaka hizi nyanya chungu nazo zijikaange. Ina maana ukiunguza vitunguu pale mwanzoni, ukiweka nyanya chungu vitaungua kabisa. Baada hapo nitaweka nyanya. Nimetumia nyanya mbili kubwa zilizoiva vizuri na mimi zangu nimezisaga. Nitageuza, yani nitachanganya vizuri mpaka nihakikishe nyanya zangu zimeiva vizuri. Kama kawaida utaona nyanya imeanza kujitenga na mafuta. Hiyo ndio inakuwa indicator nzuri ya kwamba nyanya zako sasa zimeanza kuiva. Baada ya hapo nitaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. Kama unavyoona nyanya zilishajitenga na mafuta, kwa hiyo zilishaiva. Ndio nikaweka kitunguu saumu na tangawizi. Nitakoroga vizuri mpaka vichanganyike. Halafu nitaweka curry powder nusu kijiko cha chai au kijiko kimoja cha chai na chumvi kutokana na kiasi cha chumvi unachokitaka. Curry powder ni hii inayoonekana hapa, lakini unaweza ukatumia yoyote ambayo inapatikana kwenye mazingira yako. Nitachanganya vizuri curry powder yangu mpaka ichanganyikane. Baada ya hapo nitaweka dagaa. Hawa ni wale wa dagaa wa mwanzo waliokaangwa. Unaweza kutumia tu dagaa wote ulionao, lakini wao wameoshwa na wamesafishwa vizuri. Nitachanganya vizuri na nihakikishe dagaa wangu wamechanganyikana na viungo vyote ambavyo nimekwisha kutangulia kuviweka. Baada hapo utaweka maji ya kutosha kuivisha nyanya chungu zako. Zinatakiwa ziive, zisiwe zinatafunika zikawa mbichi mbichi. Kwa hiyo nimeweka maji kama unavyoona hapo, na nitaacha hizi nyanya chungu zangu ziive na kisha mpaka zimeshaiva vizuri. Nitaweka hoho kama utapenda, lakini na pia kama utapenda pilipili utaweka. Zikishakuwa zimeiva, yani zimechemka na maji yamepungua kidogo, nitaweka nazi. Na mimi nimetumia nazi ya Azam, unaweza kutumia nazi yoyote ulionayo nyumbani. Hata kama ni ile ya kukwangua sawa, lakini mimi nimetumia hiyo ya Azam. Baada ya hapo nitaacha kwa dakika kama 3 mpaka 4, kwa sababu nazi haitakiwi kuiva sana muda mrefu, itapoteza ladha. Baada ya hapo mboga yangu itakuwa tayari. Jamani, ni tamu sana, unaweza kujaribu nyumbani ukala na ugali au ukala na chochote kile ambacho utakitaka. Kama unapenda pilipili unaweza ukaweka pia. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Bye.